Kuko na places tatu I hate visiting. One, school. Second, mambo na kwa polisi ama kotini. Tatu, hospitali. Mimi pahali penye siwezi ruka laini hata nikiwa na pesa, mimi hapo pahali napachukia. Now, kuna kuwa na hii trend mbaya ya hospitali yenye huwa inakasirisha sana. Umepeleka mgonjwa saa 2 ya asubuhi na hao watu wanajua ukweli ukweli mgonjwa atapewa admission, lakini wanataka wakupunish huyo mgonjwa atashughuliwa saa 12. Sio pesa hauna, mgonjwa ni mgonjwa, mgonjwa amewekwa hapo wanajikojolea. Unaona nurse wamekaa pale wanacheka, unaona daktari sijui unaambiwa atakuja saa ngapi. Ai, watu yetu hata venye mnatuonaa wo ati watu wa mashamba tunacheleweshanga title, hata heri title sababu si mambo la a matter of life and death, lakini when we come to mambo na hospitali, huko ndiko mchezo. Ni vyenye hiyo industry inakuwa very respected, so hata watu wakiongea mabaya yake huwa wanaongea wakiwhisper, otherwise ni muozo wa maneno. How do you tell me mtu ni mgonjwa na kusema ukweli anaelekea kukufa? Si huyu mtu akuwe admitted, nanyi mpewe nafasi ya kwenda kutafuta pesa, ama mmelipa pesa ndivyo mwende mkamtafute pesa ndivyo huyu mtu ashughulikiwe na daktari. Lakini unakuta tu nurse ni kucheka, wanacheka pale wakikunywa chai halafu wakichill. Ile kitu ingine mbaya, wacha ukuje kuhesabiwa bill, ndio unajua hujui. Mimi hata kulingana na vyenye hospitali zinapeleka watu vibaya, my next move ni kujenga hospitali ya 1000 bed capacity, sababu nimeona kama kuko na industry yenye iko na vacuum ni industry ya health. Unakuta hospitali, mimi sijui kama ni sijui, lakini saa zingine mapesa zenye zinalipishagwa huko, unajua unashindwa, kwani huyu mtu hata kama ni dawa, kwani alikuwa anakula dawa ya kula dawa? Na hata kama ni dawa, mimi naona hizi dawa zikinunuliwa na kile kichupa kikubwa, lakini unakuta ile bei yenye mnatajiwa hizo dawa, ai, unashangaa. Nyinyi watu wa online battalion mnaona tu mambo na mashamba vyenye hiyo industry inakuwa na mashida. Kwa nini nyinyi hamumulikaki hizi mahospitali? Tafadhali nakwambia aje, mimi sio expert sana wa hospitali, lakini in the very near future nakuja kuestablish hospitali ya 1000 bed capacity, so I need your support. Lakini nakuhitaji nipatie, niambie hapo kwa comment masaibu yenye mshawahi kupatana nayo kwa hospitali. Iko sawa.